Karibuni tena. Leo tunaendelea na maswali kuhusiana na Green Card Lottery. Na swali linalokwenda kujibu sasa hivi ni swali linalohusu mtu ambaye ameoa au spouse, mke na mme. Swali ambalo kubwa linaulizwa ni kwamba je, kuna faida gani mtu akiwa ameoa, akiwa mke na mme? Kwa sababu kuna stori za mtaani zinazoenea huku kwamba bwana, ukiwa umeoa una fursa zaidi ya kuweza kuapply na kushinda Green Card Lottery tofauti na mtu ambaye yuko single. Kwa hiyo imewafanya watu wengi wanajikuta kwamba wanaenda kuandika pale married wakati hawajafunga ndoa, au mtu yuko yeye na girlfriend wake wanaenda kuandika kwamba tuandike kama tumefunga ndoa ili tuweze kushinda, au mtu yuko na mchumba wake ameshafanya engagement anakwenda anaandika kwamba mimi nipo katika ndoa, wakidhani kwamba ukiwa umeapply kama umesema umeoa au umeolewa basi ni guarantee utaweza kushinda. Je, ukweli ni upi kuhusiana na Green Card Lottery na masuala mazima ya kuwa katika ndoa? Karibuni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, ninaongea toka Missouri, Marekani. Kama leo ndio mara yako ya kwanza kukutana na mimi, umekutana katika eneo sahihi. Karibu sana, hapa ndipo katika kituo cha fursa mbalimbali za mambo ya ughaibuni. Katika chaneli yangu ya youtube.com/EBMSwahili unanikuta pale katika video zangu za Kiswahili. Ukitaka video za Kiingereza utakuta katika EBM Scholars katika YouTube channel ile pale, utaweza kunipata pale zaidi. Sasa tujibu swali hilo kiundani ambalo watu wanataka kujua. Sasa basi, kikawaida katika Green Card Lottery kila mtu ana fursa hii moja ya kucheza na moja ya kushinda. Hawana kipaumbele kwamba wewe una miaka mingapi, wewe una wake wangapi, wewe uko single, wewe ni religious kiasi gani. Hawaangalii hayo yote, kwa sababu kwamba kila mtu inabidi apply mara moja. Kumbuka unaposema mara moja, usitafute mbinu ya kutaka kutrick the system. Ukitaka kudanganya kwa kila mbinu yote ile pale, mfano useme kwamba wewe jina lako ni Ernest Boniface Makulilo, uje kuandika Makulilo Ernest Boniface, udhani kwamba utakuja kushinda, unaweza kuja kukamatwa, kwa sababu ukitumia jina hili jina hili unaweka picha, kuna software maalum ambayo ina detect sura, ina detect majina, inaangalia zile vyote, inakuja kuangalia kama kuna duplicate application, wanakufyatua. Kwa kigezo hicho hapo, kila mtu ana fursa moja. Sasa basi, ukiwa single na mtu akiwa amefunga ndoa, wote mna sifa sawa. Tofauti ni kwamba mimi niko single, I apply, nasema niko unmarried. Haya, mfano mimi nimeoa, mke wangu ni Marie. Nikienda kuapply, nikisema ni apply kwamba mke wangu ni Marie, nitaweka picha yake, nitaweka tarehe yake ya kuzaliwa, nitaweka na sehemu yake ya kuzaliwa na vitu information za namna ile pale. Hahitaji kuwa na passport. Kusema tu nimeoa na mka information zake hainisaidii chochote kile pale, ni mimi nitakuwa ni sawa na applicant yote ile pale ambaye yupo single. Ila sasa advantage ya mtu ambaye ameoa, ambaye yuko katika ndoa, ni pale ambapo mwanaume husband ana apply kama main applicant, anasema mke wake ni Mrs. A. Mrs. A na yeye anakuja kuapply, anasema yuko katika ndoa na Mr. B. Kwa maana hiyo kunakuwa kuna two applications. Kwa hiyo ni kwamba mke ana apply kama main applicant, anasema ameolewa na mtu fulani, na mme ana apply kama main applicant, anasema amefunga ndoa na mtu fulani. Maanake hapo mnakuwa na fursa hizi mbili. Nje ya hapo ni kwamba ukiapply tu wewe kama ni mme, utapata wewe kama wewe kama wewe kama wewe. Unaona? Ukishinda utakuja na mke wako sawa, lakini huwa na encourage watu, advantage ya kuwa umeoa ni kwamba una fursa ya kufanya application mbili, husband anaweza ka-apply na wife anaweza ka-apply. Sasa basi, ili kuweza kuapply wewe kama main applicant, unaposema kuapply maana yake ndio main applicant. Achilia kusema kwamba mimi nimefunga ndoa na mtu fulani. Kama nimefunga ndoa na mtu fulani, yule mtu hahitaji kuwa na passport. Maana yake ni kwamba hakikisha wewe kama husband una passport, wewe kama wife una passport, ili wote muapply kama main applicant. Kama mmoja wenu au wote hamna passport sasa hivi, nenda ka apply passport. Ukiona nachelewa, kaombe ile kikaratasi kinachoitwa temporary passport. Temporary passport ni hati ya kusafiria katika eneo lako unaloishi. Kwa watu wa East Africa, passport hiyo unaruhusiwa kusafiria kutoka Tanzania kwenda Kenya, Kenya kwenda Uganda, Uganda kwenda Sudan, Sudan kuja Tanzania, Tanzania kwenda Rwanda. Ni passport ndogo ya East Africa ambayo katika karatasi unaruhusiwa kutembelea. Huwezi kuchukua ile karatasi unaenda kusafiria kwenda Ulaya, huruhusiwi.
Kwa tafuta passport hii hapa ambayo gharama yake haizidi $10 na unaipata ndani ya siku moja, maximum siku mbili unakuwa umeshapewa hii passport. Vigezo vinavyotakiwa ni vidogo, si barua mtendaji, si barua gani, huwa zinapunguzwa kwa sababu wanajua ni barua ya wanakupa kigezo cha miezi 6 au mwaka mmoja tu. Lakini hii hapo ndio wanachukua vigezo vingi. Kwa hakikisha umepata document hii hapa. Pata passport uweze kuapply. Swali lingine linakuja kupitia swala la ndoa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mimi nimefunga ndoa lakini mimi ni Muislamu, nina wake wanne au na wake watatu. Je, naruhusiwa ku apply mara tatu? Kwamba na apply mara kwanza niseme mke wangu fulani, mara pili, mara no, huruhusiwi. Marekani inatambua mke mmoja. Hakuna polygamy Marekani, ni illegal. Kwa kigezo hicho hapo, unapoenda kwa apply Green Card Lottery, ukisema kwamba are you married, ukisema married itafunguka sehemu moja tu. Sehemu moja tu. Hiyo ndio inayofunguka. Haitofunga sehemu ya pili. Ila wale wake zako kama wote wana passport, wakienda kuapply wakasema wamefunga ndoa na wewe, hakuna tatizo, atakayeshinda utaondoka naye. Kama una mchumba hujafunga ndoa, lazima umefunga ndoa ndio atambulike kama ni mke wako. Unanipata paka hapo? Kwa hiyo sio bwana, huyu mchumba unafunga naye ndoa kesho kutwa. Subiri basi kesho utafunga ndoa kwanza. Hata kama bado saa moja hujafunga ndoa, you are not married. Mpaka utakapofunga ndoa ndio yule unasema ni mke wako. Huyo ndio mume wako. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo nataka muhakikishe unavifahamu kuhusiana na ndoa na uombaji. Kuna watu wengine wanasema kwamba bwana, mimi nimefunga ndoa ya kimila. Nimekaa na mwanamke wangu miaka 7. Tuna watoto watatu. Je, itakuwaje hapo? Hatujafunga ndoa rasmi kanisani au msikitini au serikalini. Still wewe umefunga ndoa. Hatujakataa. Hata kama ni traditional utaandika uko married. Lakini sasa utakapokwenda kujaza fomu utasema uko married. Ila sasa itakulazimu ukitaka, ukishinda lottery hawatokea kwamba mimi nilifunga ndoa traditional, tukanywa pombe, tukala sijui wali, tukala pilau. Hawaangalii hicho serikali ya Marekani. Watataka wewe nenda kwa Rita kwenye ofisi ya kuchukua vyeti vya ndoa, kachukue vyeti cha ndoa cha serikali, uprove kwamba umefunga ndoa. Kwamba yes, ulifunga ndoa ni traditional, show the documents. Bila documents za serikali, nyie ni boyfriend and girlfriend kwa mujibu wa sheria ya Marekani. Ili uweze kupewa green card wote wawili inabidi muwe na kitu kama cha namna ile pale. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana cha kuweza kuangalia cha kitu cha namna ile pale. Haya. Namalizia kitu cha mwisho. Kumbuka application ni bure. Kumbuka website ni www.dvprogram.state.gov. Website ya serikali ya Marekani lazima ishie gov mwishoni. Website isipokuwa na gov ni fake website, sio website ya serikali ya Marekani. Na application ya lottery inafanyika kwenye website ya Marekani pekee ya serikali na sio website nyingine. Na application ni free of charge. Ukaenda sijui kwenye ama usafi.org, sijui greencard.com, ma website ya ajabu ajabu, utatapeliwa na hiyo application yako haitatambulika. Application inayotambulika ni moja tu kupitia website ya serikali na ni free of charge. Usije ukatapeliwa. Masharti, vigezo huzingatiwa. Asante sana, usisahau kusubscribe. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM toka Missouri, Marekani.